Na ushauri wa baraza la mawaziri kwa rais inaweza ukapimwa katika viwango mbalimbali. Kwanza kutoka katika wizara ambayo waziri mwenyewe anayewakilisha na hata makatibu wakuu walio katika wizara hizo na vitu vingine. Kuna vigezo vingi sana, lakini kwa sasa hivi kuna kitu kinachoitwa kwamba performance contract, ambayo najua kwa kwamba hiyo itakapokuwa imekamilika, ambayo waziri anayehusika na utumishi alisema kwamba huenda mwakani ikaanza kufanya kazi. Nafikiri hiyo ndio itaweza kutusaidia kuweza kuelewa kwamba huyu waziri kweli ameperform vizuri au ameshindwa au amefanya nini. Na mimi hata jana katika mchango wangu wa maandishi, kwa sababu sikuweza kupata muda wa kuongea mchango wote, nilimwandikia waziri, nilipendekeza kwamba kiundwe chombo huru ambacho kinaweza kikawa katika wizara inayoitwa labda Monitoring and Evaluation, ambayo inafanya tathmini kwa kila waziri. Hapo ndio tunaweza kuona kwamba huyu waziri ameperform vizuri. Lakini kwa upande wa ushauri, kwa kumshauri rais, rais anashauriwa na watu mbalimbali, lakini baraza la mawaziri ndio washauri wakuu wa rais. Kwa kiasi kikubwa mimi nasema kwamba wamefaulu sana kwa kumshauri rais, lakini baadhi ya mawaziri sio kwamba wamefaulu katika wizara zao. Unaelewa? Tumeshuhudia baadhi ya vitu mbalimbali vikitendeka, madhambi mbalimbali yakitendeka katika wizara zao. Kwa hiyo tunasema kwamba, kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kuweza kusema kwamba wamefaulu kwa kiasi kikubwa na wameshindwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hayo ni tutakapounda hicho chombo cha performance contract kitakapoanza kufanya kazi na kikawa huru, kisingiliwe na mtu yote yule, kikaanza kufanya tathmini tangu kwa rais mpaka chini, mimi nafikiri kwamba hapo ndio tutaweza tukasema kwamba na kiko kinatoa taarifa.
Ni pendekezo la nani iliyokuleta hicho chombo?
Hiyo ni ofisi ya rais yenyewe ndio iliyopendekeza na ndio yenyewe imependekeza hilo, na naamini kwamba waziri anayehusika na utumishi alisema kabisa kwamba mwakani wanategemea kitaanza kufanya kazi. Kwa hiyo na wananchi wengine na wananchi walitoa ushauri, kwa mfano hata sisi kwenye kamati tulitoa ushauri kwamba hicho chombo kwa kweli kitakapokuwa kimeundwa kiwe huru, na uhuru wake huo kile chombo kiwe, maana waziri kama waziri ukimfanyia kwamba eti afanywe tathmini na watu walio chini yake watamuogopa, watakumwekea mpaka mwisho.
Na kimeeleza labda endapo atakuwa hajamshauri vizuri au amekwenda kinyume kwamba afanyweje.
Lazima wachukulie hatua. Kwa hiyo hapo sasa itakuwa ni, yani sasa hapo itakuwa kwamba ni uelekezaji, utekelezaji, na kitakapokuwa kinatoa tathmini, mimi naamini kabisa kwamba kila mmoja atawajibika, kwa sababu atajua kabisa kwamba hutapenda hata wewe mwenyewe kwamba matokeo yaje yatolewe kwamba mimi labda ofisi yangu ndio imekuwa ya mwisho au utendaji wangu ulikuwa ni mbaya. Nafikiri kwamba watu watawajibika kwa kweli hilo.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Nyangwine. Mheshimiwa Barman, tathmini yako kwa baraza la mawaziri, unadhani vipi limeweza kutekeleza majukumu yake kwa rais?
Kwanza nishukuru kwa kunialika asubuhi hii katika kipindi hiki cha Jambo, lakini pia nijiunge na Watanzania na TBC kwa jumla kutoa pole kwa familia marehemu kwa msiba ambao umetupata hapa Dodoma wa mtangazaji wetu wa TBC Samuel Chamlomo. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Nyambari hapa, namna gani baraza la mawaziri limeperform katika kumshauri rais. Unaweza kuangalia katika maeneo mengi tu mafanikio ya namna gani serikali kupitia baraza la mawaziri. Rais ni mwenyekiti wa baraza lile, na mawaziri wengi, baadhi yao kila mtu ana taaluma yake ambayo imepelekea kuwa na nafasi ile, ili ushauri wake kwa waziri katika utekelezaji wa jumla uweze kuleta mafanikio. Hilo ndo matarajio ya Tanzania. Sasa tukiangalia katika maeneo mbalimbali, tukiangalia katika EBRN, matokeo makubwa sasa ambayo tayari tulielezwa katika mkakati ule, namna gani zile wizara ambazo zimepewa kipaumbele kuweza kushughulikia masuala na majukumu makubwa ya nchi, kwamba tutakuwa tunapewa matokeo ya mara kwa mara jinsi gani wizara zimeperform, lakini kwa kuto kupata taarifa za kipindi chote kile tangu mkakati umeanza, tunasema kwamba imeprove failure, kwa sababu ule mpango ulikuwa na matarajio makubwa namna gani unaweza ukamshauri rais na utekelezaji wa serikali kwa jumla, lakini bado yale matokeo ambayo tayari kila baada ya muda maalum tungekuwa tunapata taarifa namna gani wizara ile imefanikiwa katika mkakati wake. Hilo moja. Lakini ukiangalia matatizo mengi ambayo yamejitokeza kwa kushindwa kufanikisha matarajio Ya Watanzania kwa serikali yao. Kwa mfano, Watanzania katika ile katiba inayopendekezwa Mheshimiwa Warioba alishasema na Watanzania walipendekeza kwamba waziri ili aweze kuleta ufanisi katika serikali asiwe mbunge. Unaona kwa kiasi kikubwa ndani ya bunge letu pale tunapowabana mawaziri kama jukumu la bunge kuisimamia serikali, bado utaona wabunge wenzetu bado wanakuwa badala kuwa wasemaji wa wananchi katika maana uwakilishi, wanahama wanakuwa watetezi wa serikali. Kwa maana hiyo inatoa fursa kwa mawaziri kuto kuwajibika kikamilifu, wakiamini kabisa kwamba huko nyuma kuna watu wanawalinda katika utekelezaji wa majukumu yao. Hivyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba kwa kipindi cha miaka 5 tangu tuwepo hapa bungeni bado tumebadilisha mawaziri kadhaa mara kadhaa. Hii katika kubadilisha ni dhahiri imeonyesha kwamba ufanisi wa baraza la mawaziri haukuleta mafanikio mpaka sasa tunaona zaidi ya mara tatu baraza la mawaziri mbadilishwa, ufisadi uliokithiri ndani ya serikali na mambo mengine, uadilifu, vimesababisha serikali kushindwa kufikia malengo yake, na imefikia mahala leo bajeti zetu zimeshindwa kufikia malengo. Tunaambiwa kwamba labda asilimia 30 40 tu ya bajeti katika kipindi cha mwaka mzima imefikia kufikia malengo. Na pia unaangalia kwamba zile bajeti ambazo tunapitisha katika maeneo ya maendeleo nayo pia hayakufikia malengo yake. Hivyo kwa namna moja au nyingine katika kipindi hiki tumeona dhahiri kabisa kwamba na moto ambao ulikuwa unawaka bungeni, wananchi mlikuwa mnaona namna gani wabunge baadhi walipotaka kujua ni namna gani sasa serikali inaweza kuchukua hatua katika maeneo yale ambayo yameshindwa kufanikiwa. Kwa maana hiyo mimi niseme kwamba mafanikio ndani ya baraza, bado baraza la mawaziri kupitia mwenyekiti wake rais limeshindwa kuperform kwa matarajio ambayo Watanzania waliyatarajia kwa kipindi chote cha miaka 5 hii.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Baruan. Nikirejea kwako Mheshimiwa Nyangwine, tunayo sekretariat ya maadili ya viongozi wa umma. Hii nayo utendaji kazi wake mnaangalia namna gani? Ni kweli na meno ya kuwabana viongozi wa umma wale ambao wanakiuka maadili, au inaishia tu kuwajazisha fomu za mali ambazo wanazo?
Asante sana, lakini naomba niweke sawa jambo moja ambalo Mheshimiwa mbunge amelizungumza kwamba labda wabunge fulani wanatetea mawaziri. Sidhani kama wabunge fulani wanatetea mawaziri. Inawezekana ni najua ni kwamba katika bunge letu sasa hivi tumefikia hatua badala ya watu kujadili hoja tumekuwa ni watu wa vijembe, na tumeshuhudia katika bunge hili. Yaani mtu anatumia robo tatu ya muda wote kurusha vijembe tu badala ya kujadili hoja ambayo iko pale. Kwa kweli kwa Watanzania najua kwamba hilo sio jambo ambalo ni zuri, lakini mimi niweke sawa kwamba kwa kiasi kikubwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeperform. Kuna vitu ambavyo vinaonekana, sio kwa ndio maana tunasema kwamba kwa kweli kokote pale palipo kuna kama ni waziri ameshindwa, ni unajua huwezi kusema kwamba waziri yote yule kwamba atakuwa perfect mpaka mwisho. Ni dunia nzima hiyo iko hivyo. Lakini hilo jambo la sekretarieti ya maadili tumependekeza katika kamati.
Secretariat
Bahati nzuri mimi ni mjumbe katika kamati ya Katiba, Sheria na Utawala. Tumetoa vipaumbele ambavyo vimetaja kwamba kwanza hiyo sekretarieti ya maadili ipewe meno ya kushirikiana moja kwa moja na vyombo vya dola.
Kwa sasa hivi haina meno.
Sasa hivi kwa kweli haina meno, kwa sababu sheria iliyoanzisha imejikita sana kuhakiki mali, madeni na rasilimali za viongozi, na haina wigo mkubwa sana wa kufika mpaka hata kwenye kata. Maana kuna viongozi sasa hivi ufisadi au wizi wa mali ya umma au madeni na uharibifu unaanzia sio hata kwenye kijiji. Sasa kasa kwamba ipanuliwe wigo ifike mpaka hata kwenye kata, na baada ya hapo iweze kupewa uwezekano wa kushirikiana na vyombo vya dola vingine, kwa mfano kama polisi, mahakama, hata TAKUKURU, na vile vile ichunguze hata watoto wa viongozi. Na ndio maana katika bunge lililopita tutaka kuleta ile sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali, lakini hiyo mojawapo ilikuwepo maadili ya viongozi. Ili ule mswada ulikuwa ni mzuri sana, kama ule mswada ungeweza kujadiliwa bungeni, lakini najua kwa kwamba hukuweza kujadiliwa kwa sababu mambo mengi yaliibuka, hasa mahakama ya kadhi, Hiyo ule mswada ukarudishwa kwamba ufanyiwe marekebisho ili watu wajengwe kisaikolojia. Lakini yale marekebisho kama yangekuja hapa bungeni na wabunge wakaweza kuyapitisha, mimi naamini kwamba ile secretariat ingeweza kuwa na meno. Lakini hapa tunapoongea sasa hivi haina meno, kwa sababu inakuja inahakiki. Ndio maana hata baadhi ya watendaji wa serikali, viongozi wa umma wakiitwa kwenda pale wanasema kama wanakimbia, wanaweza kukataa kuhojiwa, wakasema wanaenda mahakamani, au hata baadhi kujaza zile fomu zenyewe inakuwa ni shida. Kwa hiyo lazima
Na tusalie hapo hapo. Hivi karibuni kuna baadhi ya viongozi walifikishwa kwenye hii secretariat ya maadili kwa kukiuka maadili ya uongozi, lakini utakuta kuna baadhi wamekataa na kukimbilia mahakamani. Sasa unajiuliza kati ya hii na mahakama ipi iko juu?
tunajua kabisa kwamba hapo hatuwezi kuongelea sana, lakini sasa kwa mfano kama hata jaji akivunja sheria au akikiuka maadili itabidi apitishwe kwenye hiyo secretariat. Sasa hapo haya ndio maana mawazo kama mambo yanaweza yawe clear, umeelewa? Jaji ambaye labda ndiye anayetoa haki kule juu mahakamani amekiuka maadili, ataletwa kwenye hili nini secretariat hii ya maadili ya viongozi wa umma. Sasa unaona kwamba hapo bado katika hiyo sheria kuna mkanganyiko mkubwa sana, kwamba labda kama hii ingekuwa na uwezo kitu sawa kabisa kwamba tuwezi kusema kwamba mahakama iko juu au hii secretariat iko juu, kila moja kina wajibu wake katika kutimiza.